Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, mm. Tamaa, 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 tamaa.
Upo tayari kutunza, si ukae nayo. Si ndio maana nimeamua nikupe uishi nayo. Sawa? Ile itunze mpaka itakapofikia muda wake. Sawa? Hilo jukumu mimi halinihusu. Tena naomba usikize kwa umakini. Mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Naomba uondoke. Sina la kuongea nawe, ondoka kwangu.
Nipo chini ya miguu yako, nisamee. Nakiri nimekosa na nimekutendea kitendo ambacho ni cha kinyama, hakistahili kutendewa mwanamke wa aina yoyote, ila nimelitambua kosa langu na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Nisamehe mama, siwezi kurudia kufanya upuzi kama ambao nimeufanya. Nijikuta tu naropoka. Unaona kweli kitu ambacho umenifanyia ni sawa?
Nisikilize. Tena naomba nisikilize kwa makini. Sawa? Iwe mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani kwangu, unanielewa? Siku nyingine ukija, nitakujazia watu hapa. Simama. Sasa basi. Unaona mlango? Nisikilize kwa umakini. Unaona huo mlango? Naomba ugeuke nyuma. Upige hatua kwenda kwako. Ukifika kwako, kitakacho ndio utajua mwenyewe. Sawa?
Lea, tafadhali usinifanyie hivyo.
Wewe. Wewe.
Leo usinifanyie hivyo. Nimeshakwambia mimi niko tayari mimba kuilea, nipo tayari kuihudumia, kila kitu nitafanya kwa ajili yako. Kiukweli niamini, ila nachokuomba tu
Nipishe huko.
Lea, Lea.
Alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, mm. Tamaa, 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 tamaa. Minahisi, nahisi dunia imeniandaa, mana na uoga. Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah.
Kaka. Basi pole pole, basi pole.
Inaniuma jamani.
Pole, basi pole. Awe ni mguu vizuri. Kaa vizuri, kaa vizuri. Kaa vizuri kaka. Haya pole pole.
Mimi nakufa.
Ba hamna, hapana, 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 hapana.
Mimi nakufa jamani.
Basi pole pole kaka, pole pole, basi pole pole. Unapona. Kaka unapona kaka. Kaka unapona. Tulia, unapona. Relax, unapona. Shemeji, imekwaje?
Sijui tena hivi.
Basi kaka, kaka basi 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 basi, usiwe hivyo basi, usiwe hivyo kaka, tulia.
Jamani.
Majirani watasikia dokta.
Mdogo wangu nakufa.
Hamna kaka, kaka usiwe hivyo kaka, kaka usiwe hivyo kaka, kaka usiwe hivyo.
Mdogo wangu nakufa mimi.
Blaza unapona, blaza unapona, usiwe hivyo. Si.
Tumbo linaniuma. Linaniuma jamani.
Tumeweka hospitalini. Kaka, kaka.
Mke wangu.
Blaza, blaza, blaza.
Mama.
Usiwe basi unapona kaka, usiwe hivyo unapona. Si ugonjwa mimi hata sielewi baba. Kaka. Si. Wa kaka. Unapona kaka, unapona, usiwe hivyo kaka, unapona kaka, usiwe hivyo kaka wewe, usiwe hivyo.
Jikaze. Shemeji. Shemeji.
Mdogo wangu, mke wangu.
Usiwe na tumbo huyo.
Nini?
Blaza ni wewe, blaza ni wewe. Kaka ni wewe.
Nini kimetokea?
Shemeji sio tumbo jamani huyo, kana tumbo jamani, si muda si mrefu ana tumbo huyo jamani.
Imekuweje? Nini kimetokea?
Hapo tumbo limeenda.
Mimi mwenyewe sijui.
Shemeji, usio tumbo jamani.
Lazima linamuuma.
Nimekumbuka. Si unakumbuka mganga alisema tuondoke tarehe 30. Nimepona. Mimi niko sawa. Ni kweli mke wangu nimepona.
Haya basi tulia. Basi hebu kaa vizuri, kaa vizuri.
Lile dunguli limeondoka.
Kwani shida hasa ni nini?
Wewe bado mdogo. Ukikua utajua haya.
Aisee, pole sana.
Asante Mungu. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mimi nahisi kuna sehemu umekanyaga kaka, sio poa. Nahisi kabisa kuna sehemu umepita umekanyaga. Hii kitu sio cha kawaida hichi.
Nimekwambia hivi, wewe bado mdogo.
Sawa, lakini vyema bora katuambia tukajua sina shida ni nini, kuliko kila siku tunasumbua na kitu afu nini hasa hii nini?
Ukikua utajua haya.
Shemeji,
Mungu. Afadhali nimepona.
tusibaki kulijadili hili bali tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Hilo ndio jambo la kushukuru. Haya mengine tuachane nayo.
Maana tulikuwa tushakata. Kila siku dua zetu tulikuwa tunamuomba Mungu atusaidie apone.
Hello mpenzi. Mambo. Safi za kwako. Kama ulikuwa umenimiss kwa nini ulishinda kunipigia kabla yangu? Jamani. Uko wapi mpenzi wangu? Mi nipo nyumbani tu hapa nimetulia. Basi sawa, kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie kipenzi changu.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepona, nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, maana haikuwa rahisi.
Yaani kiukweli ile lidubwana bana, nilikuwa linanikosesha amani sana. Mpaka nilikuwa nawaza hivi nikienda kwa kwenye hali ambayo nilikuwa nayo familia yangu itaishije na ataitunza familia yangu. Kiukweli nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana.
Inatupasa tukupende, tukujali wakati wa shida na raha. Mbona wewe unatupenda na kutujali Shida na raha.
Ni kweli, lakini sio kila familia inaweza kalipokea wakaa pamoja na mimi. Wow mama.
Kinatupasa tupeleke shukrani kanisani. Tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea.
Ila hata mganga ise natakiwa naye tuje tukamshukuru, maana naye kafanya kazi kubwa kuliondoa lile lidude, sio kazi ndogo.
Ni kweli amepambana, yaani kapambana kweli kweli.
Mimi nilikwambia mke wangu, yale tu alikuwa ni mambo ya kazini. Kule kazini kwa ananionea tu wivu kwa ajili ya maendeleo ambayo unafanya hapa nyumbani, ila hakukuwa na kingine zaidi ya hicho. Tunajua sio kila mtu jambo unalofanya anapenda, wengine wanakuwa na kinyongo.
Moyo wa binadamu unapokutana na majaribu unawaza mengi. Je, ungekuwa ni wewe ungefikiria mangapi juu yao?
Ila acha tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepona, niko vizuri.
Ni zuri bwana. Basi sawa. Unajua nini mpenzi wangu? Na furaha sana. Mimi hapa na mimba yako. Na mimba yako.
Minahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Majameni zidi kina besti.